Miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.
Katika jiji la Chicago mnamo mwaka 1944, mtoto wa Kilutherani anazaliwa katika familia ya kipolisi. Jina lake ni Robert Philip Hanssen. Baba yake alikuwa mwepesi wa hasira, mkali na mwenye matarajio makubwa. Mara kwa mara alimkemea na kumdhalilisha kijana wake, akimtaka awe mwanaume wa kazi kama yeye. Robert akiwa mpole na mwenye tabia kujitenga, alizama katika vitabu, taratibu za kidini na sayansi pia. Alipokuwa mtu mzima, alimuoa Bonnie, mwanamke wa dhehebu la Kikatoliki. Walifanikiwa kupata watoto 6 na kila Jumapili Robert alihudhuria misa kama mtu wa Mungu anayempenda Mungu. Lakini nyuma ya pazia kulikuwa na siri ya mambo mazito yasiyolingana na uso wa baba familia, Mkristo na afisa mwaminifu wa FBI. Ilikuwa hivi, mwaka 1976 Hanssen alijiunga rasmi na FBI, akifanya kazi katika kitengo cha usalama wa ndani, hasa hasa kwenye ujasusi wa masuala ya Russia. Huu ulikuwa ni mchezo hatari. Wamarekani waliwawinda kwa udi na uvumba majasusi wa Russia kwa sababu USSR walitaka kujipenyeza kila shirika la kijasusi la Marekani. Basi bwana, mara nyingi Hanssen alilalamika kazini kuwa hathaminiwi. Aliona wenzake wakipandishwa vyeo ili hali yeye anapuuzwa. Ndipo alianza kujiuliza, kama hawa hawaoni thamani yangu, kwa nini nisiitumie kwa wenye kunijali? Ndipo mwaka 1979, akiwa bado kijana ofisini na mgeni pia, alifanya uamuzi wa kihistoria wa kuwasiliana na KGB kwa siri. Alitaja jina lake halisi bila uoga. Alisema, niko ndani ya FBI, naweza kuwapa kila mnachohitaji kwa gharama tutakazokubaliana. Basi bwana, kwa miaka kadhaa Hanssen alikuwa akiwapa Russia taarifa za hali ya juu kabisa kuhusu majina ya wapelelezi wa Marekani walioko ndani ya USSR, njia za mawasiliano za CIA, operation zilizokuwa zinakuja na vifaa vya kijasusi vilivyokuwa vinatumika. Na moja wapo ya usaliti wake mkubwa ni pale alipopeleka taarifa iliyosababisha kukamatwa na kuuawa kwa majasusi watatu wa CIA walioko huko ndani ya Umoja wa Kisoviet. Maisha ya majasusi hao yaliishia kwa kupigwa risasi kichwani.
Hata hivyo, kwa kila siri aliyopatia Russia, alipokea maelfu ya dola. Unaambiwa alikusanya zaidi ya dola 1,400,000, lakini hakuwahi kujionyesha kuwa tajiri. Alibaki katika nyumba ile ile, gari lile lile, yani kifupi ni jasusi aliyebobea katika kutofautisha dhahiri na batini. Kila Hanssen aliporudi nyumbani, alikumbatiana na watoto wake, akasali na familia pia. Akala chakula mezani pamoja nao, lakini ndani yake kulikuwa na mvutano mkali wa nafsi. Ni juu ya maadili dhidi ya tamaa, imani dhidi ya hila. Mara kadhaa alimwambia mkewe kuhusu makosa ya zamani aliyoyafanya bila kumpa undani. Mkewe alipomtaka akaungame kwa padre, alifanya hivyo. Na baada ya kitubio alikuwa akimwahidi mkewe kuwa hatawahi kufanya tena. Lakini cha ajabu hakuwahi kuacha tabia hiyo. Kifupi, jamaa alikuwa jasusi aliyejaa majuto, lakini asiyependa kuachana na mazoea. Hata hivyo, mwishoni mwa mwaka 1990, CIA na FBI walianza kushuku kuwa kuna kiboko wa ndani. Yani mtu aliyevujisha taarifa nyingi lakini hajulikani. Kwa bahati, Marekani ilimpata mpelelezi wa zamani wa Russia, aliyewapa bahasha moja ya zamani iliyotolewa siri kwa Russia. Ilikuwa imesheheni maandishi ya Hanssen na alama zake pia. Na mara moja FBI ilijua ni mtu wao mwenyewe. Basi wakaanza Operation Grey Day ya kumtega Hanssen bila kumgusa. Kwanza wakampa ofisi mpya yenye kamera zilizofichwa. Wakamsogezea mpelelezi binti Erika ili amfanye jisikie kuwa anaaminika na avujishe zaidi. Mwishowe walimpata akitupa taarifa kwenye bustani ya Foxstone Park karibu na Virginia. Sehemu aliyopendelea zaidi kutumia kwa miaka mingi kwa mawasiliano ya siri. Ndipo tarehe 18 Februari mwaka 2001, Hanssen alikamatwa na FBI. Cha ajabu, maneno yake ya kwanza yalikuwa hivi: "What took you so long?" Yani nini kilichowafanya mchukue muda mrefu hivyo? Akimaanisha kwa miaka 22 alikuwa ndani ya FBI na alikuwa akifanya kazi na adui wao mkubwa, lakini hawakumgundua. Hata hivyo, Hanssen alikiri kosa lake, na ili kuepuka hukumu ya kifo, alitoa ushirikiano na kufungwa kifungo cha maisha gerezani bila msamaha. Alifungwa katika gereza la ADX Florence, gereza gumu zaidi huku Marekani. Ujasusi wake uliharibu kazi za watu wengi. Uliua wapiganaji wengi wa Marekani wa siri na uliwafanya maelfu wa FBI kuonekana wapumbavu kabisa. Mpaka leo Robert Hanssen anatambulika kama mmoja wa majasusi wa hatari zaidi katika historia ya Marekani na mfano wa mtu aliyejificha kwenye mwanga wa dini, familia na uzalendo bandia. Kwa macho ya kawaida alikuwa mume mzuri, baba mwema na mfanyakazi wa serikali. Lakini nyuma ya pazia alikuwa kivuli cha Russia katika moyo wa Marekani. Mimi naitwa Ananias Edgar.